Ambia mtoto hakuwa anacheza, vile umeomba jana ndiye ameanza kucheza.
Mpe Yesu makofi. Mtoto hakuwa anacheza
Hakuwa anacheza. Sasa ni vile jana vile uliomba hivi ndiye ameanza kucheza.
baada ya maombi jana, Acheze mpaka kupige mateke kidogo hapo ndani.
Tena vile nilikuja hapa pastor, nilitumia meza ya Bwana. Tulikaa miaka 6 bila yeye kushika mimba. Ndiye alishika mimba hivi.
Baada ya meza ya Bwana, hebu rudia pole pole.
Nilikuja hapa meza ya Bwana last year. Tumetamani sana kuzaa mtoto wa tatu. Sasa ikashindikana. Vile nilikuja meza ya Bwana nikashiriki, nikabeba wengine nikampelekea. Hivyo ndiye ameshika mimba.
Ndio hiyo amekata sukuma.
Sasa akaanza hivyo tu, ananiisha zile chakula zenye
Zile vyakula alikuwa anapenda penda sasa hataki.
Hataki.
Nyama
anakaa chusi, yani anataka nyama, anataka Maini hivyo.
Anakaa? Anakaa?
Anakaa chusi. Zile chakula zenye hapendi, kuna zingine anapenda.
Nyama hataki.
Nyama anataka.
Kuku.
Hizo.
Hizi nguo zake ambazo umevaa na zimechafuka.
Kwanza alikuwa mgonjwa.
Hataki nini? Mami, hiyo nini hautumii? Hebu haupendi nini sahi?
Kuna vitu zenye roho yangu ikikataa sisikii kukula kabisa, kama maziwa.
Maziwa.
Sukari, kitu yote iko na sukari.
Sukari. Na pesa?
Hata pesa sipendi.
Ah, wadanganya. Pesa waachi. Hakuna mwanamke roho yake inatoka kwa pesa. Hapo kila mmoja hapo. Jaribu kwako. Hata nguo zako hatapenda, hizo nguo zinanuka vibaya sitaki. Toa hizo nguo. Hata kufua utafua mwenyewe. Lakini mpe 1000 leta hapo. Achi.
Kwanza tumbo ilikuwa inamuuma wakati mwingine, nikampeleka hospitali ward hapa level 6. Akakuwa mgonjwa. Hiyo ndio nilikuwa nimeondoka meza ya Bwana hii mwaka inaenda kuisha. Sasa nikienda nikapata ni mgonjwa, nikapeleka hospitali. Vile nimefikisha kwa emergency ward akakaakaa, nikajaribu kumpea hiyo nini, nilikuwa nimetoka hapa na meza ya Bwana. Nikajaribu kumpea akakataa, lakini baadaye vile alikunywa hiyo meza ya Bwana nikampulizia.
Nani anakataa huyu?
Nikampulizia hiyo bomu, nikampea hiyo meza ya Bwana, vile alikunywa hivyo ndio ugonjwa iliisha hivyo.
Ninalea hiyo mimba mpaka saa itazaliwa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote, mwanangu azae vyema. Operation na attack zote za complications za kiuchawi ninakataa. I set you free. Uzae Pastor Gila kijana, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Madhabahu ambayo inakuenda spiritual husband zipigwe haraka. I set you free. Uzae vyema baada ya miezi 9. In Jesus name. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri.